Tuko pamoja. Wapi nduru ya Omwami Musalia Earthquake Mudavadi?
Haya. Kumbe kulikuwa na watu wengi hapa. Kirinyaga hoye! Mko salama? Haya, nitawaomba mweke mabango chini kwa sababu wanataka wanione vizuri, wajue ni yeye ama ni mwingine. Si namna hiyo? Asante sana. Haya, mimi nitaongea tu mafupi. Leo kuna gazeti moja imetoa kitu wanaita opinion poll. Wanasema kwamba ati kura za yule mzee wa kitendawili zimeongezeka hapa Mlima Kenya. Ni kweli kweli? Mimi nataka niwaulize nyinyi hapa Kirinyaga, kuna mtu yeyote ambaye alihusika na hiyo opinion poll? Kuna yeyote? Wawache porojo bwana. Tusidanganyane. Tusidanganyane. Kwa sababu njama ya kuiba kura huanza namna hiyo. Wanaanza kucheza na opinion polls, wanaanza kudanganya kwamba ati Ruto amefika kiwango fulani, kura zake haziongezeki, lakini kura za kitendawili ati zimeanza kuongezeka hapa Mlima Kenya. Walisikia wapi? Nani aliwaambia? Hiyo porojo waachane nayo, kwa sababu sisi tumetembea Kenya hii na tunajionea, tuna feel, tunasikia kwa mwili, tunaona kwa macho. Unaweza ona kama mtu anakudanganya ama ako na wewe ukimtazama kwa macho. Mimi nataka niwaambie tumetembea hapa Kirinyaga na kwingine Kenya, and I want to tell you Kenyans wako na Kenya Kwanza. Sisi tunajua kwamba tunataka ushindi kwa raundi ya kwanza, round 1, kwa sababu hatutaki tupeleke kotini, hatutaki mtu yeyote apoteze pesa zetu katika kotini. Tunaelewana? Sisi tunasema tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka 100% ya Kirinyaga, 100% ya Mlima Kenya, 100% ya Western, 100% ya Coast, 100% ya Rift Valley, ili hawa jamaa na kwengine kote tunataka 100%, kwa sababu tunataka huu ugonjwa ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu kwamba watu wawili watatu ndio watatuamulia kiongozi ni nani. Tunataka tujiokoe, tujitoe kwa hiyo minyororo once and for all. Tunaelewana kabisa? We cannot afford to be lied to. We can't. Mimi nilibeba huyo kitendawili 2007 tukiwa na Ruto. Haya, 2013 Weta na Kalonzo wakabeba. 2017 mimi, Kalonzo, Weta wakabeba. Nakwambia hii jamaa, hii kitendawili ni nzito. Tulichoka. Sasa tunatazama rafiki yetu Uhuru, naye anataka jibebe, hata yeye atakuja kuchoka. Ikifika tukikaribia mwezi wa 8, mtaona kwamba Uhuru atakuwa amechoka kubeba kitendawili. Kwa sababu hii haiwezekani bwana. Serikali ya remote control. Unashika button vile unashika ile remote kwa TV, unaambia kitendawili left, anaenda left. Unamwambia right, anaenda right. Unamwambia ruka, anaruka. Ukimwambia pause, ana pause. Ai! Ukimwambia sasa ni wakati wa kwenda Dubai, anaenda. Ndugu, hii ndio serikali tunataka Kenya hii. Tunataka tuwe na serikali ambayo itachunga majani chai, Itachunga fertilizer iko kwa bei safi ili mkulima apate nafasi. Tunataka serikali ambayo italinda elimu yetu. Elimu inatusumbua hii CBC. Kuna profesa kule hataki kusikiza watu, hataki kukuwa na participation ya stakeholders, anasukuma tu maneno. CBC wazazi hawaelewi vizuri, CBC walimu hawaelewi vizuri, wanafunzi wanahangaika. Jameni, ulifanya lini public participation ya kuleta huo mfumo? Sisi tutafanya public participation na wazazi na walimu, hata na wanafunzi na wataalamu wa elimu, ili mfumo wa elimu ambao utakuwa pale utaeleweka na utakuwa ule ni sawa kwa kila Mkenya. Hayo ndio sisi tunalenga. Kwa hivyo mtusaidie, tumeshikana. Na huyu jamaa atatoa wapi? Walikuwa wakisema ikiwa ile NASA ya zamani, na mimi ndio nilikuwa nikisema NASA hawa, NASA hawa. Kumbe kitendawili alinaswa zamani na mimi sikujua. Hata nikipita hapa nikisema NASA hawa, watu wa Kirinyaga walikuwa nafikiri mimi ni Mgoroki, wanasema kemondo geke nikirauga NASA hawa. Nikirenda tunyite huu. Sasa mimi ndio nilikuwa naonekana niko goi goi kusema NASA hawa. Kumbe jamaa amefanya nini? Kumbe kitendawili amefanya nini? Sasa wewe unaambia watu wa Kenya ati tuko na kura za Western, tuko na kura za Ukambani, na Kalonzo amehama, sisi tumehama. Sijui tuko na kura ya wapi, hakukuwa na kura za Mlima Kenya, huu kitendawili. Sasa wanasema hesabu yao vile wanapiga kwamba watachukua Western, wachukue Eastern, Lower Eastern, alafu wanasema ati hapa Mlima Kenya wanataka tu 20% peke yake. Wanasema ati wakusanye huko na hapa wapate tu 20%. Ati huyu jamaa atakuwa amevuka. Itawezekana? Iko? Hata hiyo 20% hakuna? Hebu nionyeshe kama hakuna. Hata hiyo hakuna. Mimi nimefurahi. Asante sana. Mheshimiwa Baba Roma.
Wapi?